Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Muogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, wanamuogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, we muogope
Katika hamasa za timu ya taifa kuelekea katika mashindano ya CHAN ambayo yanakwenda kufanyika tarehe 2. Hamasa Mwaki uko sawasawa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa.
Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, we dunia tibaya, walimwengu wabaya, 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 we muogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu,
Kama mnavyoona hamasa ya timu ya taifa inafanyika leo, ni kama siku ya nne tunafanya hamasa. Hamasa iko njema na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili litabaki, linabaki.
Unaonaje mwitikio wa Tanzania sasa tangu tulipoanza kuhamasisha, lakini mkono tukipunga rais kuhakikisha kwamba Watanzania wanahamasika na kuja uwanjani.
dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, we dunia tibaya, walimwengu wabaya, we dunia tibaya, walimwengu wabaya,
Mwitikio
Mwitikio unaenda vizuri.
we dunia tibaya, walimwengu wabaya, we dunia tibaya, walimwengu wabaya, we muogope Mungu, dunia mapito, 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 we dunia tibaya, walimwengu wabaya, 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 we muogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu,
Ninamshukuru Mungu, Watanzania wameonekana, wanaendelea kuitika na wanaendelea kukubaliana na swala la CHAN. Mimi niwaambie kuwa Tanzania tarehe 2 sio mbali. Ningeiomba serikali, ningeomba mashirika ya umma pamoja na taasisi mbalimbali, hasa serikali itoe tu ombi moja kwamba siku ya tarehe 2 uende kazini na jezi ya Taifa Stars, na jezi
kazini
dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu, dunia mapito, we muogope Mungu, dunia
ya Taifa Stars. Yaani Tanzania nzima, kila Mtanzania avae jezi ya timu ya taifa.
Kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona tofauti kwa mujibu wa Tanzania kati ya CHAN hii na iliyopita na michezo mingine ambayo timu ya taifa imecheza
mapito, we muogope Mungu, dunia mapito. Awoyo woyo woyo, woyo woyo woyo, woyo woyo woyo, woyo woyo woyo, woyo woyo woyo.
Kwanza timu ya taifa sasa hivi ni bora kuliko timu ya mataifa zote zilizopita. Timu ya sasa hivi ni bora kuliko timu zote zilizopita. Pia Watanzania wameonyesha mwamko mkubwa sana kwenye mashindano haya ya CHAN.
Kuna Tanzania imeshinda michezo miwili za hivi karibuni dhidi ya Senegal pamoja na Uganda. Inaweza ikawa ni message send tosha ya kuaminia kwamba ndio mwanzo bora kuelekea katika mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso.
Na labda nikwambie, katika kushinda kwa mechi hii inakuonyesha mwanga mzuri kwa kwamba huko tunakokwenda hili linabaki, hili linabaki.
Yaani Watanzania watarajie sasa.
Watanzania mimi naomba, sisi ni wachezaji wa 11, sapoti yetu pale Mkapa, tukipiga kelele ya aina moja ya Tanzania, ninaamini wachezaji wetu wataperform, tutalibeba na litabaki kwa uwezo wa Mungu, linabaki tena ni makubwa mno. Bendera inapepea, bendera isiyokuwa na makando kando, bendera yenye rangi nzuri kuliko bendera zozote duniani.
Faida ambazo tunakwenda kuzipata wa Tanzania kunako mashindano yatakwenda kuanza hapo tarehe.
Mimi nadhani mashindano haya yameleta
Watoto
watu watanufaika na mashindano haya. Kwanza wajasiriamali, hasa wakina mama ntilie, dereva wa bodaboda, hawa sekta ya usafirishaji, watu wa mabasi. Mbali na hapo, kuna vivutio vingi Tanzania. Nadhani hii wamekuja, watakuja kwa ajili ya Visit Tanzania. Tuna mbuga nyingi sana, Visit Tanzania, watakuja watu, wataondoka, tutawapiga hapa, badala ya kurudi makwao watakwenda kutembelea Ngorongoro, watakwenda Manyara, watakwenda Mikumi National Park na mbuga zinginezo.
Kasema leo wenzani kasema malaika hawezi kucheza singeli. Wenzani kasema malaika hawezi kucheza singeli. Malecha waoneshe, mwanangu waoneshe, malecha waoneshe, mwanangu waoneshe, malecha waoneshe, mwanangu waoneshe, malecha waoneshe, mwanangu waoneshe, mwanangu waoneshe, waoneshe waoneshe, malecha waoneshe, mwanangu waoneshe.
Mwaki, kwa kumalizia, moja miongoni kati ya wachezaji wa timu ya taifa yupi ambaye ukimuona kwenye klabu anapokuwa matumaini ya kuhakikisha kwamba unajivunia na kusema kwamba kama naliona nyumbani?
Kasema hawezi kucheza singeli.
Faisal,
Wenzani kasema hawezi kucheza singeli.
Kwa nini umemtaja Faisal?
Wenzani kasema hawezi kucheza singeli.
Faisal, Faisal.
Naomi waoneshe, mwanangu waoneshe, Naomi waoneshe, mama waoneshe, Naomi waoneshe, mwanangu waoneshe, Naomi waoneshe, mwanangu waoneshe, mwanangu waoneshe, mwanangu waoneshe.
Ndio role model wake, ndio role model wake. Ninajua kwa nini nimesema role model. Nimemaliza. Faisal. Pia niwaombe na nikimwona Aishi Manula akikaa goli ni bora sababu ana uzoefu wa
Nasema nani kasema Pengo hawezi kucheza singeli? Wenzani kasema Pengo hawezi kucheza singeli? Wenzani kasema Pengo hawezi kucheza singeli?
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi ukiwa kwenye hamasa maeneo ya Tegeta.
Na Pengo waoneshe, mwanangu waoneshe, na Pengo waoneshe, mwanangu waoneshe, nasema waoneshe, mwanangu waoneshe, na Pengo waoneshe, mwanangu waoneshe,
Simba TV tukutane Lupapa. Simba TV tukutane Lupapa.
Asante sana.
nasema.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.